Though life is hard, life is hard, life. Hey. Even though life is hard, life is hard, life. Miskati tamaa, tamaa, tamaa. Siku moja nitapata. Sijali siku nimekosa, nimepata, nimekula, nimeshinda njaa. Miskati tamaa, tamaa, tamaa. Siku moja nitapata. Even though life is hard, life is hard, life. Miskati tamaa, tamaa, tamaa. Siku moja nitapata. Sijali siku nimekosa, nimepata, nimekula, nimeshinda njaa. Miskati tamaa, tamaa, tamaa. Siku moja nitapata.
Mara ya mwisho kwenye The Team.
Mmemwona yule mzee kule ndani? Yule anamtafutia kijana wake mchumba.
Baraka, niache. Nitaolewa.
Na wewe uje kula pilau na Waridi anaveshwa pete ya uchumba.
Sawa.
Twende basi.
Lakini mara yangu ya kwanza.
Mama Sofia mimi, watoto wangu mimi. Hey!
Haki ya Mungu walai, mimi nakuzimia. I was shy, shy. Do you remember that day niliyokutokea? Wanasema why, why? Penzi lako sikatai, limenikolea ushantoa ni shy, shy. Wengine hawafai, nimejionea anyota ing'ai, bila we haing'ai, unaniwezea jamani, why, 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 why? I feel to die, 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 die. Jamani, why,
Hey, Sofia.
Mbona kama una furaha kusikia sauti yangu?
Sorry. Niko sawa. Usiwe na shaka. Niambie.
Sikuoni. Unakuja kwenye party au?
Nilikuwa nataka kuongea nawe kuhusu swala hilo hilo.
Nini tena? Usiniambie huwezi kuja.
Ah, ni sikiliza. Sijisikii vizuri.
Kwa hiyo hutaki tuonane? Okay. Sawa.
Sio hivyo. Nakuja basi. Sawa.
Asante. Yaani naona kama unachelewa. Nitavaa kitu ambacho ni special kwa ajili yako.
Baraka, vipi hapa? Hii au hii?
Zote nzuri.
Mbona hujiandae?
Sijisikii kwenda.
Baraka, cha utani, Waridi ni kama dada yetu. Afu isitoshe utamuona Sofia.
Ni kweli. Ni kama dada yetu.
So, jiandae. Sawa? Jiandae.
Nampenda kama ringtone, ana maringo, huyu binti mtamtam, swaga zake ziko simple, apendi bingo, aniishi ham ham. Niko naye sina nyimbo, nikatoa single, mpaka sasa na album. Ni mkali wa mitindo, hategi mingo, kitandani mashamsham. Kila siku mimi niko naye, ila siku hizi penzi linatia fora, hata mama na papa wanasema
Waridi, leo ni siku yako. Umeiletea heshima kubwa sana familia yetu.
Asante mama.
Yaani sikutegemea.
Mimi mwenyewe sikutegemea mwenzangu.
Mtoto kakutoa kimasomaso shoga. Yaani alafu umependeza mwenyewe na kinguo chako.
Asante. Umemwona wewe Upendo?
Ehe, kafanya nini?
Hiyo lipstick uko mdomoni aliopaka. Si ndio anawashawishi wanaume? Na hicho kijinguo alichovaa. Mwenzangu, ndio maana alitaka kubakwa.
Shoga, usihukumu kitabu kwa kuangalia kava. Watoto wetu hawa huwezi kujua nani yuko salama.
Ngoja nikawapokee.
Haya mwenzangu.
Jamani, karibuni.
Asante.
Upendo umependeza.
Asante.
Unajua ni nini? Hii ni mara yake ya kwanza kutoka na kukutana na watu toka siku ile usiku.
Upendo, karibu sana. Yaani jisikie uko nyumbani. Chochote utakachokitaka. Ruksa. Ukijisikia kunywa kunywa. Ukijisikia kula wewe kula.
Asante.
Karibu sana.
Asante Mama Sofia, pamependeza.
Asante. Na wewe Mungu atakujalia. Iko siku moja na utafanya kitu kama hiki.
Labda.
Karibuni.
Asante.
Karibuni jamani.
Asante.
Yaani sijawahi kuona sherehe kama hivi. Yaani sherehe ndogo kama hii lakini walivyoifanya fanya. Na sijui ametumia shilingi ngapi.
Mwenzangu nasikia huyo anamuoa ni yule mtoto mwenye mabasi ya Kiko yule. Pesa kwa wala si tatizo kama.
Ah, ndio maana basi. Na wamejitahidi.
Yaani wamejitahidi mpaka basi.
Kuna nini?
Kuna kitu nataka tuongee.
Kuhusu nini? Nilifikiri mimi na wewe tumeshamalizana.
Kuna kitu nataka unisaidie.
Niambie.
Ila usimwambie mtu. Nina mimba.
Nini? Waridi, una uhakika?
Unadhani nakudanganya? Hata nikikataa haiwezi kutoka. Sijui nifanye nini.
Jamani. Sherehe imeharibika.
Nini tena?
Mtoto wa mtu ana mimba.
Upendo eh?
Upendo? Si bora angekuwa Upendo. Mwana au Waridi.
Wewe, acha maneno yako ya uzushi. Unaleta uongo tu hapa. Wivu tu ndio unakusumbua.
Ah, kumbe uongo. Kumbe we hinya hinya yote hii ya kutuita hapa na nini kumlazimisha mwanao apate mimba ulio na yule tajiri. Hii ni aibu ya jamhuri. Sijawahi kuona toka kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Mie ngoja niende. Sitaki ushahidi.
Subiri kwanza. Waridi ni msichana makini sana. Hawezi kufanya wewe ujinga unaosema wewe.
Aha, makini sana eh. Muite mwanao muulize kama mie muongo. Musa, nimeshuhudia makubwa. Kalisha wana wa Israeli.
Mama Maria wewe. Mama Maria.
Mimi Mama Maria. Yes.
Waridi. Ha! Wewe Waridi. Njoo hapa.
Alichokisema Mama Maria kule nje ni kweli? Ni kweli?
Sifahamu.
Acha kujifanya mtoto mdogo. Kitu gani usichoelewa wewe? Huelewi nini?
Nisamehe. Mama, naomba unisamehe.
Waridi, umefanya nini? Umeniaibisha. Nitaeka wapi uso wangu? Nitamwambia nini babako kuhusu harusi? Na pesa je? Mimi hata sielewi. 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 Sofia, umeiona aibu aliyotuletea dada yako? Umeiona?
Kwa hiyo ni kweli?
Wewe mwenyewe mbona unacheza mpira mimi sijasema?
Sofia, kumbe bado unacheza mpira? Mimi si nilikukataza? Nijibu.
Samahani mama. Napenda mpira mama, na ninafanya vizuri sana. Ungejaribu kuja kuniangalia siku moja ninavyocheza. Mwalimu wetu amesema tunaweza tukashinda kimkoa.
Mwalimu wetu ndo anayosababisha yote haya. Yote haya ni kwa ajili yake yeye.
Hapana mama. Mwalimu wetu ni mwalimu mzuri sana.
Anatupenda sana Mama Sofia. Yaani mpaka inashangaza.
Tangu aanzishe huo timu ya mpira ni matatizo matupu. Hakuna hata jema linalotendeka. Tabu tu.
Mama Sofia, nakuonea huruma ndugu yangu. Lakini hakuna haja ya kumlaumu mtu. Eh? Yatokea ameshatokea, mshukuru Mungu. Upendo. Upendo.
Anti, mimi na uhakika ni bahati mbaya tu kwa sababu Waridi ni mtu mzuri sana.
Najua amefanya uamuzi mbaya, lakini kila binadamu ana makosa. Na hili liwe fundisho kwako. Uwe makini na wanaume. Kama kuna kitu kinakutatiza niambie. Upendo, usisahau kutumia kondomu.
Sawa anti.
Baada ya haya yote kutokea, naomba uwe mwazi na kuongea chochote kwangu. Sawa mama?
Mara nyingine nashikwa na matatizo makubwa tu, lakini nahisi nitayatatua, lakini mwisho wa siku siwezi, nashindwa.
Najua. Nilipitia usichana pia.
Kama mimi?
Ndio. Na nilipitia mambo magumu sana. Upendo mama, nakuomba. Kama kuna jambo lolote linakutatiza, njoo kwangu, tutayatatua kwa pamoja. Sawa mwanangu?
Sawa.
Sawa mama.
Hata sijui ni wapi ninapokosea kuwalea hawa watoto.
Usijilaumu mke wangu. Na wala hakuna ulipokosea. Unajua mke wangu, mara nyingine vitu kama hivi huwa vinatokea.
Wewe unasema tu Baba Sofia. Unadhani tutaweka wapi uso wetu? Hii ni aibu kwetu.
Usijali, tutaweza tu. Vipi kuhusu Waridi? Ulimuuliza kwamba ile mimba ni ya nani?
Sijamuuliza. Lakini nitajua tu.
Sasa kama ile mimba sio ya bwana Hakika,
nitajua cha kufanya.
Hapana, si lazima afanye hivi.
Fafanua.
Kwa sababu wanatupatia ajira pamoja na bidhaa.
Mimi sikubaliani na hilo kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu babangu anafanya kazi katika sekta ya madini na hiyo migodi ilikuwepo maeneo ambayo watu walikuwa wanaishi, kwa hivyo ni lazima walipe fidia ardhi yao.
Ni sawa, kwa sababu ile ni ardhi yao na si kama wanapewa hela za bure bure.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kampuni za uchimbaji madini zinaposaidia huduma za jamii ni sawa sawa na kutoa hela bure?
Ni sawa, nakubaliana na Baraka kwamba hizo kampuni za uchimbaji madini zinatoa ajira na bidhaa za kuuza, lakini pia wanawahitaji hawa waajiriwa ili waweze kuendesha biashara zao, na kwa kuwa ni jamii ndio iliyowalea hawa waajiriwa, inastahili fidia ili iweze kulea kizazi kijacho katika maisha bora zaidi.
Baraka?
Biashara ni faida na sio kwa ajili ya kutoa vitu bure kwenye jamii.
Haya, sawa. Nataka mkienda nyumbani muendelee kufikiria zaidi kuhusu swala hili. Nataka mniandikie insha isiyopungua maneno 500 mkitumia mifano hai kutoka vyanzo mbalimbali kama vile magazeti, televisheni, redio, majarida na kadhalika.
Salome, hatuwezi kukaa kimya.
Mm.
Lazima tufanye kitu.
Sidhani mwalimu wetu kama anastahili lawama zote hizi.
Salome, sikiliza. Tangu aje huyu mwanamke, imekuwaje kila kitu kibaya kimejitokeza? Hebu angalia, Sofia anacheza mpira. Upendo naye ndo huyo alitaka kubakwa. Waridi naye
Pole sana Mama Sofia. Kwa upande mwingine nadhani uko sahihi. Watoto wetu wamebadilika sana.
hata kama hapaswi kutupiwa lawama. Lakini tangu aje yeye tu, mambo ya mabaya ya kila aina yamekuwa yakijitokeza.
Alafu inavyoelekea watoto wetu wanampenda mwalimu wetu. Kama siku ile usiku, Upendo badala ya kurudi nyumbani akaenda kwa mwalimu wetu.
Haswa, si unaona eh? Haiwezekani. Mimi lazima nimfuate huko kwa shuleni nikamuonyeshe.
Sasa utaenda hivyo Mama Sofia?
Ndiyo, na hata kama ndio naenda kubadilisha nguo, lakini lazima nimfuate, na mida hii ndio nitakapomkuta huko shuleni. Twende tuongozane.
Sawa, tangulia nakuja.
Sasa uko tayari kuongozana na mimi au?
Kajiandae na kuja tutaenda wote.
Nadhani tuache swala hili kama lilivyo, kwa sababu ukweli utakuja kujulikana kwenye matokeo yao ya mwaka.
Mkuu, nina uhakika kabisa kabisa kwamba wanafunzi watafeli somo la uraia.
Kalalu, umdhaniaye siye kumbe ndiye. Mwalimu wetu anaweza akakushangaza kwa kufaulisha somo lake.
Siwezi kushangaa raia wa kigeni.
Una maana gani?
Sikukwambia tu. Nina rafiki yangu ambaye ni Mkongo, anamfahamu vizuri Mwalimu Ito, na ameniambia Mwalimu Ito ni raia wa Kongo, kwao Bukavu.
Kwa hiyo
Ni kinyume cha sheria mwalimu asiye raia kufundisha somo, kufundisha shule ya serikali.
sasa wewe umejuaje kama yeye ni raia wa kigeni?
Si nimekuambia mkuu, rafiki yangu Chibangu, sawa, alionana naye Bukavu.
Amesema alimuona Bukavu.
Ndio.
Sawa, anaweza kuwa amekwenda huko kwa matembezi au kwa mambo yake binafsi. Si lazima awe raia wa huko.
Samahani mkuu, nilidhani ni wajibu wangu kukuambia hilo, lakini kama nimekosea naomba unisamehe. Sipendi kuwagombanisha wewe na huyu mwanamke mjanja wa Kikongo.
Kalalu, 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 Kalalu. Nimekwisha kuonya mara nyingi. Uachwe kunywa mataputapu kwenye vilabu vyenu hivi na kusikiza maneno ya kizushi. Namna gani wewe?
Samahani mkuu, nilijua ni wajibu wangu kukufahamisha hilo.
Hebu jiangalie kwanza.
Unatudhalilisha mpaka wanafunzi wanajua kwamba wewe ni mlevi. Kalala.
Samahani sana.
Oh.
Mmecheza vizuri sana. Asante mwalimu. Sasa inabidi tujiandae kwa ajili ya fainali. Na hii itakuwa mechi yetu ya mwisho kabla tujaenda mikoani. Na tukishinda tutailetea shule yetu sifa kubwa sana.
Usijali, tutashinda mwalimu, tutakuletea heshima wewe na pamoja na shule yetu. Si ndio?
Kweli kabisa.
Fatuma nakwambia. Bonge la shoti.
Lazima kitu.
Itakuwa vizuri.
Mwalimu Ito, samahani, tunataka kuzungumza na wewe.
Njoo.
Sawa, hakuna shida.
Hivi unafahamu kwamba Sofia haruhusiwi kucheza mpira?
Hapana, sifahamu. Aliniambia umemruhusu.
Sofia. Sofia, njoo hapa. Nataka unithibitishie maneno haya mbele ya huyu mwalimu wako. Mwalimu Ito anasema kwamba wewe umemwambia mimi nimekuruhusu kucheza mpira. Ina maana umemdanganya yeye na mimi pia, si ndio?
Samahani mama.
Mfikirie mwanao ni mchezaji mzuri sana.
Alafu wewe. Sofia ni mtoto wangu mimi, na uwezo wa kumfundisha kile ninachotaka mimi na sio vinginevyo. Umeelewa?
Samahani.
Upendo, twende huko na wewe.
Upendo, twende. Hakuna mpira na wewe ala.
Bana anti, mimi ni captain wa hii team na ni goalkeeper. Hawezi akacheza bila mimi.
Hata kama wewe ni captain, twende huko.
Wewe sio mamangu, huwezi kuniambia cha kufanya.
Kwanza huna mama, una shangazi yako.
Mwalimu wetu samahani, ni kwamba haya yanatokana kwamba toka umekuja wewe, watoto wetu wanakumbwa na mabalaa makubwa kwa ajili yako.
Hayo matatizo yanatokana na mpira?
Ni kwamba toka umekuja wewe, hawa watoto wetu hao wamekuwa na ujasiri wa ajabu tena mkubwa. Wanabishana na wazazi wao. Hivi vitoto hivi.
Anti, sio kweli. Tunaomba tucheze finali. Mimi na Sofia ni wachezaji wazuri.
Alafu nakuonya kuhusu watoto wetu. Achana nao kabisa. Umesikia? Na wewe twende.
Hivi unajua ule ni udhalilishaji walivyokuja kututoa pale uwanjani?
Pole, nitaongea na mama. Najua jinsi ya kumwingia.
Asante Baraka.
Unajua ungekuwa unaongea na mimi mara kwa mara, ningejaribu kusaidia mambo yako.
Lakini wakati mwingine naogopa, nahisi utanijibu vibaya.
Nitajitahidi kulifanya kazi swala hilo. Hebu angalia. Tunaishi nyumba moja lakini hata hatufahamiani.
Ni ajabu kwa kweli.
Mfano matatizo uliyopata kwa Longa. Ningejua kabla yote singefikia pale.
Mwenyewe wakati mwingine nafikiria hivyo hivyo.
Umefikia uamuzi gani juu ya swala hilo?
Bado sijaamua chochote.
Nitakusaidia kwa chochote utakachoamua.
Asante Baraka.
Wewe unatakiwa uchague moja kati ya haya.
Yepi?
Kuachana na upuzi wako wa mpira au nikuitie watu wahamiaji?
Kwa nini uniitie watu wa uhamiaji?
Wewe sio raia wa hapa. Unaishi kinyume cha sheria.
Kama sio raia wa hapa, ni raia wa wapi basi?
Wito, usitake kunidanganya mimi. Ninakujua vizuri, wewe ni mtu wa Bukavu. Wewe sio mtu wa Bukavu. Sema.
Kama unaweza waite.
Eh, nakwambia watu watafurahi ukiondoka hapa shuleni, maana toka umekuja ni matatizo matupu.
Fanya vyovyote utakavyo.
Utanijua sasa.
Hello?
Baraka, nina mazungumzo na wewe.
Waridi? Kweli? Tukutane wapi?
Tukutane dukani kwa Mangi. Sasa hivi, sawa?
Kwa nini tusiongee kesho?
Hapana, njoo sasa hivi.
Poa, nakuja. Kuna nini? Uko poa?
Siko sawa. Mama yangu haongei na mimi tangu siku ile. Ninachotakiwa kufanya kwenda shuleni na kurudi nyumbani. Siruhusiwi hata kutembea.
Kweli? Pole sana.
Ila kuna jambo la muhimu nilitaka nikwambie.
Sema.
Si unajua kama nina mimba?
No.
Ndio Baraka, hii mimba ni ya kwako.
Wiki ijayo kwenye The Team.
Sofia, umekuwa muongo wewe. Hivi umejifunza nini uongo wewe?
Somo la jiografia limetuangusha mno. Kwa kweli tumetia aibu.
Amka ameshakubali kufungwa goli moja. Upendo na Boke inabidi ongeze juhudi pale kati.
Wewe subiri utaona. Hautamuona tena. Hizi siku za mwisho za mwalimu wetu.
Sofia!
Wengine hawafai, nimejionea anyota ingai, bila we aingai, unaniwezea jamani, why, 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 why I feel to die, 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 die. Jamani, why, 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 why?
Ukinikubali sikatai, jua you already in my mind. Ukinipa sikatai, nakupenda sana, you're always my mind. Always in my mind. Zinanimaliza. Always in my mind. Always in my mind.
Shopping to the tight time, iwe China au Dubai, nitagharamia warosema ufai, wako wapi walagai, wangetubania mwanzo najidai, kuwa nawe najidai, nakupenda dia, nipe nifurahi, furahi, nipe yote nifurahi, wangu malikia mote marangai, wasukari mino chai, umenikolea jamani, why, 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 why I feel to die, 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 die. Jamani, why, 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 why?
Ukinikubali sikatai, jua you already in my mind. Ukinipa sikatai, nakupenda sana, you're always my mind. Always in my mind. Zinanimaliza.